Mheshimiwa, kama nilivyokuambia kwamba leo tutakaa kikao kwa ajili ya Mbosso ambaye ni msanii wa Wasafi. Mbosso, habari yako?
Nipo salama, hata usijali.
Sawa. Mheshimiwa, wajionaje na hali?
Buheri wa afya, hofu juu yako.
Niko salama. Mbosso, nafikiri unanikumbuka.
Nimekusahau.
Okay. Sasa mimi ni chawa wa BASATA na mara nyingi huwa napenda kuwaonesha BASATA yale makosa yenu ambayo wao hawakuyaona.
Oh my God.
So, Mheshimiwa Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao vitu anavyoimba huwa ni kabisa, sema ni bingwa wa kuyafumba.
matusi matupu
So mimi nitaomba tumsikilize kwa pamoja wimbo hadi wimbo, alafu tujue ni nini anastahili kufanywa. Tuanze na Baikoko. Mule uliimba nini?
Yesi simizi na migegedu tunagegeduana.
Hiyo Mheshimiwa, nafikiri unajua maana ya kugegeduana. Malizia kile kipande kingine.
Kwenye zipu kuna kirungu, usikamate utawaita wazungu.
Hicho. Mheshimiwa, usije ukahisi hilo rungu analoimba ni la mgambo, na hata hao wazungu usije ukafikiri ni hawa watalii. Naomba jaribu kumuelewa. Rudia tena hicho kipande.
Kwenye zipu kuna kirungu, usikamate utawaita wazungu.
Hiyo. Twende kwenye hodari. Mule uliimba nini?
Nalegea ikigusana yangu na yako.
Yes. Mheshimiwa, vingine sidhani kama vinahitaji maelezo. Unafikiri ni nini hiyo ambayo ikigusana analegea? Twende kwenye tamu. Mule uliimba nini?
Itafune imumunye ifike kunako.
Hazungumzii pipi. Kipande kingine.
Hanaga mbaya la azizi shombovu.
Yes. Show anazosema huyu bwana sio hizi za kwenu wasanii, ni zile. Twende kipande kingine.
Baby mtoto kako kasimama mtazame.
Asante Mheshimiwa, huyu azungumzii mtoto labda kwamba alikuwa hatembei sasa anajifunza kusimama. Hapana, huwa kuna yule mtoto hana hata miguu, lakini huwa ana tabia ya kusimama. Sasa tukimuuliza kwamba kwa nini alisimama, sijui atatuambia nini.
Kaona kitumbua.
Unaona? Mheshimiwa, huyu ni muhuni. Tuje kwenye tamba. Mule uliimba nini?
Daktari, nimekuja na tiba sindano, leta nchomeke.
Safi. Sasa mheshimiwa, hapo amzungumzii daktari wala sindano ya kawaida. Nafikiri kwenye video yake tu hapo ukiangalia namna anavyosema pale, daktari, nimekuja na tiba sindano, weka nchomeke, unakuwa umeshaelewa anachomaanisha ni nini. Twende kwenye jibebe. Mule uliimba nini?
Baby papasa kichwa juu sikafiri, nisafishe mtaro.
Hiyo mbaya sana hiyo mheshimiwa, kwa sababu hapo hamzungumzii mjusi na hata huo mtaro nikikwambia ni upi mheshimiwa, utajiuzuru. Tuje kwenye fall. Mule uliimba nini?
Nile bungo kwa kidole mambo chambu chambu.
Mheshimiwa, bungo si unaelewa linavyoliwa? Ni kwa vidole. Sasa bungo pia nalo liimba huyu sio lile tunda, nitakuelewesha. Tuje kwenye nipepee. Mule uliimba nini?
Penzi letu basi kelika bomba la mbele pia.
Yes, hapo mheshimiwa azungumzii pia bomba la baskeli. Nikikwambia bomba la mbele ni nini? Twende kwenye yala.
Huwaga sioni ninavyoipanda milima, ulimi sikioni.
Asante mheshimiwa, milima anayoimba huyu iko miwili, lakini sio Kibo na Mawenzi, na anawekewa ulimi sikioni. Tuje kwenye nini, maajabu. Mule uliimba nini?
Na nitake nini kwake, niombe sipewe, iwe Pemba machake chake.
Hiyo ndiyo ile kesi ya Aslay, iwe Pemba ama Chake Chake, kote anapewa. Mheshimiwa, sijui unaelewa? Utanielewa tu. Tuje kwenye shetani. Mule uliimba nini?
Ukitongoza funga munda mtoto kamkoleze.
Safi.
Mheshimiwa, unaona vitu anahamasisha kwenye jamii kwamba ukitongoza hapo hapo ukamkoleze. Mheshimiwa, kama una dada hauwezi kuruhusu hili. Twende kwenye Alele.
Nishuka kifuani baby, naomba nipate supu ya nyama laini,
Hapo ndio anapapenda kweli. Na hata kwenye wimbo wa Tanasha pia alipaimba. Ulipaimbaje?
nilaze kifuani mwako nikihema taratibu mama.
Unaona? Na kama unamfuatilia hicho anachokiimba ndicho alichokifanya kwenye wimbo wa Amepotea. Mheshimiwa, hebu angalia. Angalia alipochukulia hapo hapo. Hivi kweli mheshimiwa, huo ni ubunifu au ni uzinzi? Tuje kwenye huyu hapa.
Mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa,
Ndiyo yale yale. Kisamvu ni kile alikula Aslay.
Oh my God.
Sasa ni vitu vya kujisifia hadharani. Ni vitu vya aibu mheshimiwa. Hebu tuje kwenye Nimekuzoea, mule uliimba nini?
namaliza sabuni mdomo koma kelele.
Sheria mkononi. Yaani kila aina ya uhuni ameshaimba mheshimiwa. Tuje kwenye Umechelewa, mule uliimba nini?
Kijiti, kijiti. Oh, kijiti. Akishikashika kimemchoma kijiti.
Yes. Sasa mheshimiwa, kweli mtu mzima akishikeshike tu kijiti kimchome. Kwa kijiti anachokiimba humo pia anakijua mwenyewe. Tuje kwenye Tulizana, mule uliimba nini?
Ikienda mrama irudishie.
Asante. Usishike kichwa mheshimiwa, tulizana utanielewa. Tuje kwenye Kunguru.
Anajilegeza lege, anataka tena mshete.
Safi. Mheshimiwa, huo mshedede ndio lile rungu lenye wazungu, ndio lile bomba la mbele la baskeli, na ndio hicho kijiti amekishikashika kimemchoma kijiti. Tuje kwenye Nibusu, imba.
Oh, mchuchu nimekunywea alikasusu.
Unamsikia? Yaani ni uhuni uhuni. Twende kwenye Ameatima, ulimba nini?
Shike huyo atoki mtu, nimeupaka mkongo atoki mtu.
Safi. Mheshimiwa, kupaka sioni kama ni tatizo, lakini kwa nini aimbe? Maanake anahamasisha kizazi kiwe kinapaka. Hebu malizia na hiyo, mpeni taarifa.
Tatizo lako shoga, chumbani haunogi, kutwa kifo cha mende au juu hata dogi.
Asante. Unaona mheshimiwa, yaani huyu bwana tangu ameanza mziki ni ngono ngono ngono. Ndio maana hatujashangaa kwenye wimbo wake wa mwisho yeye kupata magonjwa ya zinaa. Hebu kwenye wimbo wa Dokta umeimbaje mule?
Dokta panawasha, panauma, panawasha, panauma.
Pale kwenye magonjwa
Dokta nicheki homa ama UTI, nipime damu.
hiyo. Sasa sijui alipita kwa Bibi Nyau au kwa Mpalange, ndio vitu anavyoweza.
Kwa Mpalange.
Hivi hizi nyimbo nikikupa maiki hapa nikakwambia uimbe mbele ya mheshimiwa rais, utaimba wewe? Unaona? Kwa nini usiweze?
Aibu haya,
Anaona aibu. Sasa mimi nafikiri tumtafutie tu adhabu yake.
hapo ndo mwanzo wa fujo zako.
Sasa unataka uachwe? Basi kesi tuipeleke polisi sasa.
Sasa polisi wa nini? Nikikosa nikamate wewe.
Kwa sababu hapa tunajadili kwa amani, unataka kuleta ukaidi. Au tuifikishe mahakamani kabisa.
Mahakama ya nini? Nikikosa ni hukumu wewe.
Sio kazi yangu, atakuhukumu mheshimiwa na hukumu zake unazijua.
Liwalo na liwe.
Sawa, nakusikiliza mheshimiwa.
Mtia mitama siku nyingine ashike adabu.
Mheshimiwa, usisahau kwamba huyu kesi yake haina tofauti sana na ya Aslay. Labda tu ni kwamba huyu amehamasisha, yule akatenda. Kwa nini tusitafute adhabu ambayo itadhibiti kabisa haya mambo?
Kata sehemu za siri zitupe mto Msimbazi.
Asante. Mbona unamwangalia hivyo mheshimiwa?
Hana huruma, kanitoa wapi aje kuniua?
Oh my God.
Mheshimiwa, yani huyu tusikate tu sehemu za siri. Mi nafikiri tukate kabisa na kiuno, maana ndio msingi wake hapa mjini.
Fungeni maturubai.
Waambie ndugu zako na rambirambi zianze, maana tukisha kukata hivyo sikuoni ukibaki salama. Mheshimiwa, au unataka tujadili adhabu nyingine?
Sio swala la mjadala, hii ndo iwe ramani yako.
Asante. Mshike huyo. Eti anakimbia. Uwe, mkono wa serikali ni mrefu kuliko hata hilo bomba la baskeli uliloimba. Ni kijiti.
Call me murderer.